Damn, Gothic, these visuals lit.
But we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Don't really blast still. I put in work, no Vladimir. They want me to lose, but I can't.
Uko za wapi? Kwa hao. Natafuta msee anauza phone. Sipigie karo. Siwezi fika bei ya mpya. Second hand. Ni risk kubuy bana.
Too great to be landed.
Hey guys, welcome to my YouTube channel. Hapo tuna discuss legal issues wasiopitia mtaani. Kama kuna legal issue nataka to discuss, cheza na comment section. Leo tuna discuss handling stolen goods, kwa Kiswahili ni kushughulikia mali ya wizi. Kwa hii video tuta discuss hatia ya kushughulikia mali ya wizi ni nini, chenye prosecutor anafaa kuprove kwa hii mashtaka na jinsi ya kujitetea ukishtakiwa na hii hatia. Section 322 ya Penal Code inasema mtu atasemekana amehandle stolen goods ikiwa akijua ama akiwa na sababu ya kuamini hiyo mali imeibiwa, anahifadhi au kupokea hiyo mali kwa njia ya udanganyifu, ikiwa pia amesaidia kuhifadhi, kuondoa ama kuuza hiyo mali kwa faida ya mtu mwingine ama kupanga hivyo, itasemekana amehandle stolen goods. Kama ni wewe umeiba hiyo mali, hautashtakiwa na hii hatia, utashtakiwa na hatia ya wizi. Mfano handling stolen goods wakati unanunua laptop kutoka kwa mtu mwingine ukijua ama ukiwa na sababu ya kuamini imeibiwa kutoka kwa mtu mwingine. Ndio mshukiwa apatikane na hii hatia, prosecutor anafaa kuprove vitu kadhaa beyond reasonable doubt. Kwanza, prosecutor anafaa kuprove mali yenye mshukiwa anadaiwa kushughulikia ilikuwa imeibiwa. Pili, prosecutor anafaa kuprove mshukiwa alishughulikia mali ya wizi kwa njia ya udanganyifu, kwa kuhifadhi ama kusaidia kuiuza kwa faida yake ama faida ya mtu mwingine, akijua ama akiwa na sababu ya kuamini ilikuwa imeibiwa. Jinsi ya kujitetea ukishtakiwa na hii hatia italingana na facts za kesi. Kwa hivyo ni muhimu kushauriana na wakili akuelezea defense poa kwako. Kuna video tulifanya hapo awali ya jinsi ya kujitetea kotini, unaweza iwatch hapa. Kando na general defenses zenye ziko kwa hiyo video, kuna specific defenses unaweza tumia kujitetea ukishtakiwa na hii hatia. Tutadiscuss nne hapa. Ya kwanza ni kuambia koti huko unajua hiyo mali ilikuwa imeibiwa. Kwa mfano, unaweza ambia koti wakati wa kushughulikia hiyo mali ya wizi hakukuwa na viashiria kama kutolewa kwa serial numbers ndio ujue ama uko na sababu ya kuamini hiyo mali ilikuwa imeibiwa. Ya pili ni kupinga ulikuwa na umiliki wa hiyo mali ya wizi ndio upatikane na hii hatia. Prosecutor anafaa kuprove kotini ulikuwa na umiliki wa hiyo mali ya wizi unadaiwa kushughulikia. Defense ingine ni kusema ulishughulikia mali ya wizi ili kuzuia uhalifu. Kwa mfano, unaweza sema ulipokea hiyo mali ya wizi ili ipeleke kwa polisi ama urudishie mwenyewe. Ya mwisho ni kuambia koti ulishinikizwa kushughulikia hiyo mali ya wizi na mtu mwingine. Hapo unafaa kuonyesha koti haushughulikia hiyo mali ya wizi kwa hiari yako ila kwa kulazimishwa. Kama umelearn kitu kwa hii video, subscribe, like, share, comment and I will see you the next one.